Godbless Lema, hivi karibuni tulishuhudia Rais Samia akizindua filamu aliyoicheza ya Royal Tour jijini New York nchini Marekani. Tulishuhudia Watanzania wengi na imepokelewa vizuri. Wewe kwa mtazamo wake umepokeaje hii safari ya Royal Tour na uzinduzi wa Royal Tour ama filamu hii ya Royal Tour? Ni njia sahihi ya kutangaza utalii wa Tanzania?
Nimeona ile Royal Tour, nimeona waandishi wa habari walioenda wa Tanzania, Nimeona wale vijana wa serikali walioenda. Kimsingi inaweza ikawa ni trip expensive sana. Kwa mfano unaenda na crew yote ya Wizara ya Habari ikafanya nini? Unaenda na Millard Ayo akafanya nini? Unataka kuachieve kitu gani? Millard Ayo, sijui Millard Ayo, unataka kuachieve kitu. Unaenda na Gerson Msigwa, yeye ndo anapiga picha na post kwenye ukurasa wake. Watazamaji wako Songea Nachingwea, Lindi, Mtwara, Geita, Nyarugusu, Machame, Marangu, Rombo. What do you want to achieve? That's a commercial. Pale ungeniambia, nimeangalia kwa mfano Twitter ya mtu mwenyewe ambaye anaitwa nani huyo, nani nini?
Aliyecheza ile filamu, aliyerekodi.
Nimeangalia hata yeye wafuasi wake kwenye Twitter yake.
Watu
Baada ya kutweet kwamba Samia yuko nje. Nani anamjua Samia? Kuna asilimia 70 mpaka 80 ya watu walio katika mataifa hawaijui Tanzania. Ala, mimi nilisema nimeona bango la limewekwa nafikiri New York ile ama ni Virginia ama Washington sijui, nimeona bango kubwa billboard. Kuweka billboard moja New York is very expensive. Lakini wameweka pale bango la Royal Tour, wameweka mbuga za wanyama, wamemweka na Samia. Hivi swali, kama lengo lisingekuwa kama lengo sio siasa ni biashara, kwenye ile bango ungemweka Samia na Ronaldo, ama ukamweka Messi, ama ukamweka Will Smith, ama Chris Rock. I'm trying to assume, to imagine. Hilo bango lingepata attention kubwa wakimuona Samia rais, ama wakimuona stars ambaye akipost hata kwenye Instagram yake ana followers milioni 70, milioni 60, ama ungemweka let's say wakamuomba let's say Facebook, huyu mmiliki wa Meta. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna mkakati wa kibiashara, ila kuna mkakati wa mama anaupiga mwingi. Hilo neno mama nachukia sana hilo neno mama anaupiga mwingi, anaupiga. Amini, unapotaka kutengeneza biashara unaangalia audience unayoitaka. Unataka kwenda kuvutia wawekeza, unataka kwenda kuvutia watalii wanaofika New York, wa Marekani walioko New York waje mbuga za wanyama Serengeti. Hii inakuwa kama ile ya Kigwangalla hii. Anasema sijui twendeni sijui nini kupanda mlima Kilimanjaro, unamchukua Steven Nyerere, unamchukua Wema Sepetu. Haya majina haya hayafiki hata Kajiado.
Lakini ni uzalendo, ni uzalendo. God bless.
Sikiliza brother, kuna principle za kutafuta hela. Principle za kutafuta, sio kila uzalendo. Acheni haya mambo ya ajabu ajabu haya. Yaani unaacha kutumia principle za kutafuta hela eti kwa neno uzalendo na wakati unachokifanya ni biashara. Unachokifanya ni biashara. Benki zisiweke walinzi basi, Watanzania ni wazalendo. Zisifunge benki. Wasi apply basi principle of security. Kwa sababu Wanatanzania wazalendo, uone kama utakuta hata ndururu moja humo ndani. Unapoamua kufanya biashara unawaza kibiashara. Unatafakari kibiashara kwamba hivi tukisema tunachukua wa masters mbalimbali duniani ndio waje wafanye hiyo Royal Tour, umlete Messi, Ronaldo, nani nani nani, wachanganye waje watembee mbuga za wanyama. Wale Ronaldo akiposti watu milioni 5 wanaweza wakaview milioni 10. Asilimia 1 ya watu wakisema let me go and see Tanzania ni hela.
Unapotaka kwenda kwenye lengo kama ile, unatafuta crowd gani? Walituambia watu 400, 400 ni wakina nani? Wakina ni hao vijana walioenda, wakina nani? Wakina Gerson Msigwa. Kila saa napiga picha na huyo jamaa nikiwa na mzee mwenyewe wa Rotua, mzee na amini ushamba ushamba, kukosa exposure, utoto kabisa huu. Utoto. Lakini assume kwa mfano kwenye ile function kama kungekuwa na proper organization, wamealika watu mbalimbali, hata kama wangetumia hela zaidi. Umechukua kombe kwenye ile troops, nionyeshe mfanyabiashara wa utalii Tanzania alienda wa maana. Hawajui hata kumarket nchi. Una market vipi nchi? Unawachukuaje watu wenye blog ambazo zinaongea Kiswahili, ambapo hakuna Marekani, wa Marekani 10 wazungu wanaifuata, wanaifollow. Wewe unakuja kutarget watalii wageni, wakuletee dola, wakuletee forex. Maana yake unatafuta influencer wa Marekani, unatafuta wakina nani, unatafuta influencer wa Marekani. Maana yake ni kwamba ubalozi kupitia kamati maalum, sio Ngorongoro na TANAPA. Hawa wamesomea kulinda misitu na kulinda tembo wasiuawe. Lazima una timu nyingine ya watu ambao wanafikiria commercial, kibiashara, kwamba hapa tunataka kuhit nini, what do you want to hit? Mnamkalisha rais nje ya nchi wiki mbili, impact yake inatakiwa iwe huge. Rais usiku mmoja, rais anapokuwa nje ya nchi, brother, hizo hela hawezi kuzitangaza, millions of money, security details, chakula chake, wapambe wake. Rais anapopanda ndege anakwenda nje, anakwenda na watu, amepakia pengine labda takriban watu 50 au 100. Hao watu wanalipa per diem, walipiwa hoteli. Hoteli kule walipiwa kama Buzaruga 20,000, $150 $200 per night kwa wiki mbili. Rais mwenyewe atachukua presidential room, wapambe wake wanachukua corridor nzima kwa ajili ya security. A lot of money. Mnataka kuachieve nini? Wale kina Msigwa wameenda kufanya nini wale? Wameenda kufanya nini wale?
Ni msemaji wa serikali yule,
Anasema nini?
yale ambayo anatuelezea yanayoendelea huko.
Brother, dunia na yule Abbas. Dunia ina operate. Wewe sasa hivi uko wapi bwana Ulema?
Dar es Salaam,
Mimi niko wapi?
Canada.
Mtu ambaye hajui anaweza kafikiri mimi nilikuwa wapi. Kwa sababu dunia imebadilika, dunia imove hivyo tena siku hizi. Yaani maana yake hawa kungekuwa kuna commercial organization, ungeona kwamba kungekuwa na jambo jema. Kwa pengine rais ana nia njema, ana hunt forex kabisa kabisa. Nimekuambia pengine rais ana nia njema, maskini ana hunt forex, anataka fedha za kigeni, anataka watalii, anataka kuuza, pengine anataka legacy ya uchumi. Lakini waliomzunguka sasa,